Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wametoa tahadhari na kuweza kuwataarifu pia mashabiki wake kwamba kama kuna namna wanataka waendelee kushusha vyuma basi wawaambie, kwa kuwa wamejipanga vizuri na kila ambacho kinaendelea right now wanajua ni kitu gani ambacho kinafuata. Sasa baada ya kuweza kutambulisha masta wake kadha wa kadha kwenye dirisha hili dogo la usajili, wekundu wa Msimbazi Simba wamepokea komenti nyingi, hasa baada ya kuweza kumtambulisha Anicet Oura, moja kati ya usajili ambao umejawa na maswali mengi. Achana na maswali kuhusiana na shanga za Libasse Gueye, basi twende na mwanetu ambaye amekuwa akizungumzwa zaidi baada ya kuweza kutambulishwa hapo juzi. Sasa moja kati ya wachambuzi wa soka mzee wa Jambia ameweza kuandika kitu, nikasema ngoja nikupitishe na wewe uweze kujua ni kitu gani ambacho ameweza kukiandika. Nikaona kina make sense na wewe pia ukikifahamu basi inaweza kikakupa mwanga mwingine na kuweza kuelewa kitu kingine ambacho kinaendelea kuhusiana na Anicet Oura. Kuna uongo mwingi na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika. Kuna uongo mwingi sana unasambazwa kwa makusudi kabisa kuhusu Anicet Oura. Kwanza, si kweli kwamba IF Ignistan walivunja mkataba na Anicet Oura kwa sababu ya majeraha ya kifundo cha mguu. Anicet Oura ameondoka IF Gnistan kwa sababu za kimkataba kabisa. Nimekuwekea hapo mawasiliano ya klabu na uongozi mchezaji wakijadili kuhusu kuongeza mkataba. Sababu za Oura kuondoka ilikuwa ni sababu za kimkataba kabisa. Kulikuwa na ishu za malimbikizo ya mishahara na hali ya hewa. Anicet alisaini mkataba wa miaka miwili lakini wenye muundo wa 1+1, maana yake mkataba wa mwaka mmoja ukimalizika ili kuendelea na mwaka wa pili ni lazima kukaa na kukubaliana upya pande zote. IF Gnistan walikuwa wapo tayari kuendelea, lakini mchezaji hakuwa tayari kuendelea. Kuhusu kutokucheza tangu Novemba ipo hivi. Ligi ya Finland kama zilivyo ligi nyingine kwenye nchi za baridi kali huwa inaanza Aprili to Novemba. Ni tofauti na ligi nyingi ambazo msimu wake ni August to May. Na kuhusu majeraha ya Anicet Oura, ni kweli alipata majeraha wakati msimu unakaribia kumalizika, lakini alikuwa ni majeraha ya mkono, sio kifundo cha mguu, na alikuwa tayari ameshapona, lakini hawakutaka kuriski sana kurejea kwake kiwanjani kwa sababu walishafanya maamuzi ya kutokuongeza mkataba. Na pamoja na ofa nyingi ambazo alikuwa nazo mezani, uongozi ukavutiwa na ofa ya Zorya inayoshiriki ligi kuu ya Ukraine. Tayari Anicet Oura alishafika kwenye kambi ya pre-season ya Zorya ambayo ilikuwa Antalya, Uturuki, kwa ajili ya kusaini mkataba. Nimekuwekea picha hapo, utaona Anicet akiwa na kikosi cha Zorya kwenye mechi za kirafiki wiki mbili zilizopita. Kwa nini hakusaini mkataba na Zorya? Familia yake hasa mama yake Anicet Oura alikuwa na wasiwasi na hali ya kiusalama nchini Ukraine, na hapa ndio mnyama Simba Sports akapita katikati akabeba mchezaji. Jamani, tujiandae kumkaba Anicet Oura, sio kuanza kumpa magonjwa ambayo hana. Wachawi hii. Amemaliza hivyo mtu mzee wa Jambia baada ya kuweza kuandika hicho. Lakini kwenye posti kadhaa pia zilizopita alikuja kamposti na kuandika, kwa mfano mtu akitaka kujua kwa haraka mabalaa ya Anicet Oura wakati akiwa bado hajagusa hata mpira akiwa Simba Sports Club, ni kwamba Pacome Zouzoua alikuwa anasugua benchi akimtazama Anicet Oura akiwa anafanya shughuli zake za kila siku. In fact, ule msimu wa 2021-22 pale ASEC Mimosas walicheza dhidi ya Simba Sports Club Confederation Cup, ambapo watu wawili ndio walimjua Aziz Ki Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua alicheza dakika 18 tu. Ni mpaka Anicet Oura na Aziz Ki walipoondoka ASEC Mimosas ndo Pacome Zouzoua Alianza kupata dakika nyingi za kucheza. Sasa kama Pacome Zouzoua anaitwa profesa, vipi kuhusu Anicet Oura? Good morning my country people. Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika mzee wa Jambia, nikasema niweze kukupitisha kwa kuwa ni ujumbe ambao unaonyesha ni kwa namna gani Anicet Oura ana kiwango kikubwa, lakini pia kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa hasa na wachambuzi, lakini pia mashabiki wa soka ambao walikuwa wanapita na taarifa kwamba jamaa alikuwa anasumbuliwa na majeraha na amekuwa nje kwa kipindi kirefu. Kumbe taarifa ni tofauti na kile ambacho kinaelezwa kwa sasa hivi. So tuendelee kujishikilia hapo na tusubiri kuona kile ambacho atakionyesha, kwa kuwa Alhamis mnyama Simba anashuka uwanjani akimenyana na timu iko ni mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Tutaona basi kama jamaa ni mali ama namna gani, vipi anaweza akawa na kitu cha tofauti na kile ambacho watu wengi walitegemea au wanategemea kuweza kukiona. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba dondosha komenti yako hapo ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zangu za kimichezo, lakini pia burudani, na usiache pia kunifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @itspmshort. Moto unaungua, ukiandika tu pale moto unaungua itakuja page yangu na stori zote za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata, ikiwa ni pamoja na kulink na kule X aka Twitter, ambapo pia taarifa zangu zote za kimichezo pamoja na burudani zinaendelea kumake headline kwenye dunia hiyo ya kimichezo. Bwana, till next time,